Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله.
Sasa hivi misikiti imekuwa mingi katika nchi yetu. Tuhimizane kuitumia vizuri misikiti hii. Na kuitumia maana yake watu waswali. Kazi kubwa katika misikiti ni kusalia. Lakini kwa bahati mbaya sana misikiti mingi wanaoswali wachache. Swala za kawaida ukipata safu mbili basi ushukuru. Mara nyingi na kwa safu moja tena haitimii. Kwa hivyo tuhimizane kuitumia misikiti kwa kusali. Lakini misikiti si kwa ajili ya kusalia peke yake. Elimu ipatikane katika misikiti. Vijana wetu wafunzwe dini yao katika misikiti. Lakini vile vile tujadili mambo ya kijamii katika misikiti. Ndani ya jamii zetu humu kuna matatizo mengi, changamoto nyingi. Tuna wajane wengi, tuna mayatima, tuna walemavu, tuna watu masikini. Lazima misikiti itumike kukabiliana na changamoto katika jamii zetu. Isiwe tunasali tukaondoka tu yamekwisha. Kusali, kusoma, lakini kushughulikia changamoto katika jamii ndio njia ya kuitumia vyema misikiti yetu. Kwa hivyo katika hilo tuhimizane sote. 2025 mwaka huu ni wa uchaguzi. Nchi yetu huwa inatetereka kila kipindi cha uchaguzi. Tumuombe Mwenyezi Mungu safari hii sote tuweke nia, tuweke dhamira ya kufanya uchaguzi wa amani na usalama. Miaka hii mitano hii tunaoenda nayo sasa, tumepata amani, tumefanya mambo mengi ya kimaendeleo. Ukikosa amani huwezi kufanya hata moja. Na inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuingie katika uchaguzi kwa salama, tumalize kwa salama, na inshallah atuwezeshe katika kipindi kijacho tuweze kupata maendeleo mengi zaidi.
Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kuwa jukumu la kuimarisha misikiti ni jukumu la waumini wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaraji malipo kesho akhera, kama alivyosema katika Qur'an, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Tafsiri aya hii ni kwamba hakika wanaoimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kusimamisha swala na kutoa zaka na hawamuogopi yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu, basi hao ndio wanaotarajia kuwa ni miongoni mwa walioongoka.
Sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqra'u, hali ya kuwa nikamuona Mtume anasoma sura Alhaakumut Takathur, imekushughulisheni mno kutafuta wingi wa mali, hata kwa kusema uongo, kwa haramu, almuradi mnatafuta mali tu. Hata zurtumul maqabir, mpaka mnaingia makaburini, mnachokitafuta hamjakipata. Huyu sahaba anasema nakwenda kwa Mtume namsikia anasoma hii aya, kisha Mtume akasema yaqulu ibnu Adam, kisha anasema mwanadamu, mali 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 yangu mali yangu. Wa malaka min malika illa ma akalta faafnaita, hakuna chochote katika mali yako isipokuwa kile ulichokula ukamaliza. Ulichokula ukamaliza, kile ndio cha kwako, ulichobakisha si cha kwako.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.